Dadaki walai. Yaani mimba nipata kiuniuni. Ndipo na kuimba singeli. Mpige matofali. Ila wa mwisho ukibwako. Udadeki mpaka nipa mimba. Hale wewe ni poleba. Anye masiala hata siamini. Ah! Yaani mimba nimebeba kiuni kiuni. Nazaa kiuni kiuni kudadeki. Halani hapa kama ningezalia jela.
Yesu!
Ningezalia jela ingekuwa poa, tunazalia kijela jela. Anakuwa kiuni uni. Ah! Ah, kitu hicho kudadeki. Hii ya saba hii. Kijana nane kudadeki. Oh, anya acheni kelele mbona kama hivyo? Afunya mjiheshimu kweli yani.
God have mercy upon us.
Afu naibunge angalia katoto alikozaa mshikaji wangu. Ah! Yaani mimi nikija kuzaa dadeki bonge ya toto.
That character you are looking for in a woman.
Mwenye toto la kiuni, toto la kisela ni fagilii. Nazaa mie. Ah!
Yesu!
Nazaa jamani, nazaa.
Jesus is Lord.
Yaani hapa siku zaza. Yaani mbona ng'aa? Ng'aa! Ah, udadeki walai. Ah, weja. Muda kuzaa tayari ushafika na mimi toto la kiuni, toto la kisela kubambinyo. We mume wangu. Nakwambia njoo na panga, njoo na shoka, njoo na visu. Muda kuzaa ushafika kudadeki. Eh, jamani mimba hii kitoto la kiuni linakuja. Yankazae sasa jamani. Yeah.
One man, one man pikin.
Na ye. We mume wangu we. Nakwambia njoo na mikasi, njoo na vyembe na kila kitu. Hizo nepi usisahau hapo juu. Muda tayari ushafika huu. Eh.
Mama, mama, shemeji. Vipi salama?
Umeniuzi.
Eh?
Umenikera.
Kwa nini mama?
Muda wote nawaita mje na madokta mliko wapi? Hamjaja na kiwembe wala panga.
Kwani shida nini kwa mke wangu?
Nimeshajifungua tayari, nimeona mnachelewa, nimeamua kujifungua mwenyewe.
Sasa umejifunguaje? Kati tumbo ili hapo hilo.
Nimejifungua. Mtoto huko wa kiume.
Hebu sikiliza. Hii mimba ndo kwanza na miezi 7. Kwa hiyo wewe umejifungua njiti.
Nimejifungua mtoto yupo kule, kamchukueni mtoto wenu.
Na hizi chaki hizi masikio cha hizi bangi hizi.
Si bangi.
Bwana, hebu ngoja nimwangalie mtoto kwanza. Ngoja nisubiri hapa kwa mwangalie. Anawezekana amejifungua kweli.
Hebu angalia wala.
Ah, hey. Sijui.
Nimejifungua.
Hey, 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 hey. Hello. Kona zote kaja sahihi.
Vipi uko Gondo?
Eh?
Vipi uko?
Ah.
Mtoto yupo kweli?
Ah. Eh, baba kajifungua.
Kajifungua kweli?
Eh.
Mtoto
Mzigo wa maana. Kitu kakata.
Kitu gani hicho mbona?
Gogo la maana kashusha vitu. Vitoe mabungo bungo na nilima vitoe mabungo bungo mapera, tunda za mapera vile tunda za ukwaju.
God have mercy upon us.
Vitu vizito.
Tayari huko.
Mbilimbi kaacha nzima mpaka gololi. Alikuwa anakula udongo, kuna matofali tumeyakuta pale. Eh, hajajifungua kajisaidia. Eh.
Nimejifungua.
Umejisaidia bwana.
Mke wangu ndo bado kukataza hizo bangi jamani. Bangi.
Ah.
Sasa mjifunguaje tunatumwa kabisa ili hapa jamani mke wangu.
Sijavuta bangi.
Sawa, sawa, hujavuta bangi mama. Sasa sikia. Yule mtoto wako amekufa, kachukua maji umflash, sawa?
Ambebeni mtoto wenu.
Nani abebe kinyesi chako wewe fala nini wewe? Wewe sikia, mkataze mke wako. Masuala ya kuvuta vuta bangi wakati mjamzito, kula pilipili nyingi na unazaa watoto macho yameharibika, anatoka mtoto wa mdomo mweusi utafikia paka piko hapa. Mambo kama hayo ndio hayatakiwi. Mkataze mjamzito asiwe anakula kula vitu vya ajabu ajabu, afuate sheria za uzazi. Yule yuko leba leba wapi chooni kaja kujifungua, kumbe maji amembana kaja kujisaidia na yeye anasema amejifungua.
Sasa hapo.
Eh. Oh, angalia hizi wanavyofuata, ona hizi wanavyofuata, ona hizi wanavyofuata.
Shughuli za kuanguka.
Alafu yule hajashusha mzigo moja kwa moja, umepitia kwenye chupi.
Yesu!
Eh.
Yesu.
Umepitia Central, umeshuka daraja ya Salenda, ri.
Teremka hivi.
Teremka. Baba akafanya usafi, msaidie mke wako afanye usafi.
Mama.
Mwacha asivute bangi huyu.
Yaani bangi ndio inampelekesha mpaka kwa hivyo. Jamani mke wangu huyu.
Yule.
Kweli nimeoa Gondo. Hapa.
Huyu mke wako mimi nahisi kama hatojifungua mtoto nusu atajifungua puli la bangi.
Kweli